Wakongwe tumekuwa tukipata heshima, lakini mara nyingi kibishi sana, yani kama yani mpaka uwe tighter, mpaka uwe hivi, yani sio kwa kazi uliofanya nyuma, kwa position yako ya sasa hivi, kwa status yako ya sasa hivi. Kwa hiyo hata kama heshima ilikuwa imetoka, lakini ilikuwa haiko sawa sawa ile inayostahili. Nikaona kwamba pengine labda hatujaweka hayo mazingira ya watu kuheshimika, labda watu hawaheshimu kwa sababu hawajui, hawana kumbukumbu au hawana historia, na ndio maana tukaona sasa tuweke hii concert ili kuwakumbusha watu sasa ku keep history, ili watu wajue kwamba huyu mtu kwa nini anastahili kuheshimishwa na kwa nini anaheshimishwa. Hiyo ndio cha kwanza. Cha pili, eneo yes ni hapa kwa makusudi, kama ulivyosema, hii ni swala la sanaa na hichi ni kituo cha sanaa na utamaduni. Kwa hiyo hapa tuko mahala pake. Audience hapa ni watu around 400, wakizidi sana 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 500. Haijawa kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi tunataka hiyo crowd, kwa sababu hatuko zaidi kwenye quantity, tuko zaidi kwenye content. Sio hata hivyo ni quality. Tunachotaka hapa ni ile content ndio tunaitaka, ili content ile iwe shared na dunia, sio tu na ile crowd ya watu 1000, 2000, 3000 watakao kuwepo hapo. Tunataka hii content iwe shared na dunia kwa faida ya muziki, kwa faida ya mkongwe mwenyewe na kwa faida ya sanaa ya Bongo Flava kwa ujumla. Kingine umetaka kujua, yes, kuna kiingilio ambacho ni shilingi 20,000. Sasa unaweza ukaona hapo kwa kitu tunachokifanya na kiingilio chake, kiingilio 20,000. Hata tukiwa sold out tuna milioni 8 au milioni 10. Na ndio maana mkurugenzi ametoa wito kwa supporters, sponsors na everybody kuja kutusupport, kwa sababu kitu ni kikubwa kuliko revenue zinazoweza zikapatikana kwenye geti. Kwa hiyo ili kupata ile content ya level international, quality international tunayoitaka, ni lazima tutarajie kupata supporters wengine kupitia sponsorship mbalimbali, na ndio maana Wasafi wameingia ili kutusaidia kupushi katika eneo hilo. Wasanii ni mmoja kwa kila show, kwa sababu huwezi kuwaheshimisha watu wawili usiku mmoja. Kama tulivyosema, ni kwa ajili ya kumheshimisha msanii mwenye mwezi wake. Kwa hiyo kama mwezi huu ni wa Nature, my brother, ni yeye, na utaona vurugu zake zitakavyoanza kuanzia saizi kwenye program mbalimbali. It's gonna be all about Juma Nature mpaka ule usiku ni wa Juma Nature. Yeye ndio ataangalia kwamba nilifanya wimbo fulani featuring na artist fulani, wimbo fulani nilifanya featuring na artist fulani, atawaalika wale labda kupiga ile nyimbo, kama ambavyo ilitokea kwenye show iliyopita ya TID. Naibu waziri siku 5 kabla hajateuliwa, hii shughuli na mavumba hii, siku 5 kabla hajateuliwa alipanda kwenye stage kwenye show ya TID kwa sababu kulikuwa na nyimbo alifanya na TID. Kwa hiyo usiku uko dedicated kwa msanii mmoja afanye yale yote ya kutoka moyoni mwake, mwilini mwake, akilini mwake, kuwapa mashabiki wake wa dunia nzima kitu ambacho wamekimiss kutoka kwake kwa muda wote.